Wananchi kuliko hawa waungwana. Mnakubaliana na sisi? Gari mpya.
Asante.
Asante sana, asante sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Tunaendelea vizuri. Niko na kiongozi wetu, ndugu wetu kutoka hapa mlimani, the Honorable Justin Bedan MUTURI.
Uthawe! Uthawe! Nĩguo mumagira? Kaĩ mũraiguĩte ũmũthĩ kwarehe thĩna tũnyitane na andũ? Mũndũ. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwenderio guoya. Nĩ ũhoro wa ma? Sisi tumekuja hapa kwa sababu moja. Kuguza mmoja wetu. Ni kutingiza, kujaribu kutingiza mlima. Na huu mlima hautingiki. Tunataka kumwambia William Ruto, unasema ati viongozi wa upinzani hawana akili. Juzi alikuwa hapa Nyeri. Juzi alikuwa hapa Nyeri. Akaita watu viongozi kadhaa wale anapea pesa. Akawaambia, unajua nyinyi ndio mlinipatia kiti. Mimi siwezi kuachana na nyinyi niende nikatafute wapumbavu. Si mlisikia akisema hivyo? Akasema hawezi kuachana na nyinyi ati akatafute wapumbavu. Juzi Ijumaa alipokuwa na wapumbavu, si mnajua wapumbavu? Si ni yeye alisema? Kwani sisi tulimsemea? Alisema hawezi achana na sisi akatafute wapumbavu. Alafu Ijumaa alikuwa kwa wapumbavu. Akaambia wapumbavu kwamba nyinyi ni watu uko na akili sana. Ati siwezi muachana na mambo ya Rigathi na Kalonzo na hao wengine kwa sababu ni wajinga, hawana akili. Sasa Ruto, kwani Ruto unabeba namna gani sisi? Ukiwa hapa unatuambia wala ni wapumbavu. Ukienda kule unasema sisi hatuna akili. Sasa huyu si mtu amechanganyikiwa? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Sababu ya pili, Ruto tunakuuliza, unataka kuua Wakenya na vijana wetu wangapi ndio utosheke? Unataka kuua wangapi? Alafu Ruto unatudanganya, unasema ati watoto nitalipa. Kwani kuna bei ya roho ya mtu? Bei ya one life ni pesa ngapi? Ruto tukamwambia kama unataka kuua watu ndio walipe, sasa tunataka kupatia suggestion, proposal, na lazima hii utimize. Ruto, kama unataka ukiua mtu ulipe, sasa wewe tunafanya namna hii. Tupatie mtoto yako moja, tuuawe, tuue, alafu tukulipe. Kuna mzazi ambaye anataka mtoto yake auawe? Sasa vile ile kimefika ni kwamba Ruto amepora nchi, ameimaliza. Tumeambiwa hapa masomo ndio hiyo imezoroteka, imeisha. Mambo ya afya imeisha. Mashamba ameiba mpaka ujue hata siku gani. Sasa sisi tunasema kwa sababu hizo zote lazima ni Ruto akuwe one. Ruto one. Na Ruto kitu kikubwa tukupeleka nyumbani Sugoi, ujue sisi, because we are the alternative government. We tukiingia tu namna hii, William Ruto, hiyo mali ya Wakenya umepora, lazima tutakujia, tukukamate, tukupeleke kotini, na hiyo mali turudishie hii wananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Na Ruto, Wewe endelea na wale watu ambao vibaraka uko nao hapo, unawaita kule Ikulu, State House, unaita viongozi ya wale vibaraka wako, unawaambia ati msijali ile mambo ninaongea na ODM, ati sio kitu mbaya, hakuna vitu watachukua, tutazungumza tu, lakini kiti kimoja ambacho hatuwezi zungumzia ni kiti ya rais. Nayo kale kangine pale, kale kasaprano kanapiga makofi. Eh? Nani yako kanapiga makofi ili hali Ruto amesema kile kiti ambayo haiwezi kuzungumziwa wakizungumza na ODM ni kiti ya rais. Sio inamaanisha hii ya soprano imeenda? Alafu kanapiga makofi, kanaambia watu Ruto ni fire, si fire? Si kweli Ruto ni fire? Ujue Ruto ni fire, anakaambia hapo hapo kakiwa kameketi. Ati kiti hii uko nayo haiko, imeenda. Na ndio sababu umesikia yule mama anaitwa Gladys Wanga amesema ati wanataka serikali 50-50. Eh? Ati wanataka shares, wamesema shares. Si walifukuza Riggy G akisema ameongea mambo ya shares. Sasa wanaitisha nini? Si wanaitisha shares? Wao watu wanachukua ufala ama sio ufala? Sasa mimi wanasema, walisema Riggy G ati ameongea mambo ya shares. Sasa ndio sababu naona hata Ruto akiongea anasema wale ni wapumbavu. Si ndio alisema? Kwa hivyo wanatakiwa kujua kwamba huyu Kasongo sisi tunamuelewa. Si alikuja hapa amebeba Biblia? Eh? Moyoni ya Rosho, eh? Yeti watu inagira. Eh? Sisi tunataka kusema hivi tukiwa hapa Othaya. Hii mlima, William Ruto, hata ujaribu vipi hautaigawanya. Hii mlima ni kitu moja. Hii mlima ni kitu kimoja, na hata ujaribu, hata utumie soprano, utumie.